Safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika kikao hiki muhimu cha kutathmini kwa pamoja maendeleo ya sekta ya elimu kwa mwaka 2022-2023. Kwa namna ya pekee ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kushiriki nanyi kama mwakilishi wa mgeni rasmi kufungua mkutano huu muhimu kwa sekta ya elimu wenye kauli mbiu isemayo Transforming Education for Sustainable Development. Ndugu washiriki, ninawashukuru nyote mlioweza kuhudhuria na kuitikia wito wa kushiriki katika kikao hiki kwa maendeleo ya sekta nchini. Ninafahamu mkusanyiko huu umejumuisha washiriki kutoka makundi mbalimbali ya wadau wa elimu wakiwemo viongozi na maafisa wa serikali, washirika wa maendeleo, asasi za kiraia, asasi za kidini na asasi zisizo za serikali. Tunao pia walimu na wakufunzi na wanafunzi. Kwa pamoja ninawakaribisha sana na ninawaomba tutumie fursa hii adhimu kujadili kwa kina maendeleo ya sekta yetu. Ndugu washiriki, naomba pia nitumie fursa hii kupongeza kamati ya maandalizi ambayo imeratibu kikao hiki vizuri chini ya uongozi wa DPP pamoja na DPP wa TAMISEMI ambapo wametuwezesha leo kukutana hapa kwa ajili ya mkutano huu. Kwa hiyo DPPs wote wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu tunawashukuru, tunawashukuru sana kwa uratibu wenu mzuri. Ndugu washiriki, sekta yetu imekuwa na utaratibu wa kufanya mikutano ya namna hii kila mwaka tangu mwaka 2008 na mikutano hiyo imekuwa ikiwakutanisha wadau mbalimbali wa elimu kwa pamoja ili kupitia na kuchambua utekelezaji wa vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu katika mwaka husika. Mikutano hii huwezesha wadau kujadili changamoto mbalimbali, kuweka mikakati ya namna ya kukabiliana nazo, kuweka maazimio na mikakati mbalimbali ya uboreshaji wa elimu nchini. Mikutano hii pia hutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa elimu kushiriki kikamilifu katika kupanga mipango ya maendeleo ya elimu na programu mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa elimu yetu inaleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa kuzingatia hayo, ni matumaini yangu kuwa wadau wote mnaoshiriki katika mkutano huu wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu mtatumia fursa hii vizuri kujadili kwa kina mawasilisho yatakayofanyika na kutoa maoni yenye tija katika kuboresha elimu yetu nchini. Kama nilivyotangulia kutambulisha awali, kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka huu inasema Transforming Education for Sustainable Development. Lengo lake ni kuchagiza mageuzi katika elimu ili kuleta maendeleo endelevu bila kumwacha Mtanzania yeyote. Ninaamini wadau wote tulioko hapa ndani, hii ni kauli mbiu yetu wote kwa pamoja kwamba hakuna anayeachwa nyuma. No one is left behind. Kauli mbiu hii inaakisi mwelekeo wa serikali katika mageuzi makubwa yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika ili elimu yetu iwe ni chombo cha kimkakati katika kuleta maendeleo endelevu na kuwawezesha Watanzania kuendana na kasi ya maendeleo katika ulimwengu wa utandawazi. Kama tunavyofahamu, wizara yetu imefanya mageuzi makubwa kwa kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na sasa tuna sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023, Na pia tuna mitaala mipya ya elimu ya awali, msingi, sekondari na mafunzo ya ualimu. Napenda niwashukuru nyote kwa namna ambavyo mlishiriki katika mchakato huo. Sasa hivi tuna sera hiyo na mitaala hiyo mipya, na hii ni sifa na pride kwetu sote kama wadau wa sekta ya elimu. Napenda niwataarifu kuwa maboresho ya mitaala katika ngazi ya elimu ya kati na elimu ya juu yanaendelea, na ninaamini kama wadau mtafikiwa kwa ajili ya kutoa maoni yenu. Ndugu washiriki, sera ya elimu na mitaala ndiyo nyenzo mama katika utoaji wa elimu nchini, na niwahakikishie kuwa zimefanyiwa kazi kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia mazingira yetu na hitaji la soko, na zitawasilishwa kwa kina katika mkutano huu. Labda wakati wa awali miaka 2 iliyopita mlipata fursa tu ya kutoa maoni, lakini katika kikao hiki sera hiyo na mitaala hiyo iliyoboreshwa itajadiliwa katika mkutano huu kwa ajili ya kupata ufahamu, lakini pia kupanga namna bora ya utekelezaji wa dokumenti hizo mbili. Ndugu washiriki, mageuzi haya makubwa ya elimu yanayofanyika nchini ni kutekeleza maelekezo ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwaletea wananchi maendeleo. Mabadiliko yaliyofanyika pia yamehusisha uboreshwaji wa utoaji wa elimu ya ufundi na ufundi stadi na ujuzi ili viweze kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa miaka 5 2021-22 hadi 2025-26 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, unalenga kuongeza ufanisi na kuongeza uzalishaji katika viwanda kwa maendeleo ya watu na nchi kwa ujumla. Moja kati ya maeneo makuu matano ya kipaumbele ni kuendeleza rasilimali watu. Jukumu hili linatekelezwa kwa vitendo na wizara yetu kwa hatua za makusudi zinazochukuliwa na wizara kwa kutumia wataalamu wa kitaifa na wa kimataifa na kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwamo wadau wa maendeleo ya sekta ya elimu ili kuhakikisha tunatoa elimu iliyo bora nchini na kujenga rasilimali watu ambayo itakidhi mahitaji ya nchi na ulimwengu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kuendeleza rasilimali watu ni moja kati ya majukumu yanayotekelezwa na wizara yetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa sekta ya elimu. Eneo hili linajumuisha kuandaa na kutekeleza programu na mikakati mbalimbali inayolenga kuendeleza maarifa na ujuzi wa rasilimali watu nchini kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi elimu ya juu ili kuwawezesha vijana kuwa na mahiri na ujuzi utakaowawezesha kujiajiri na kuajirika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa kujua ukubwa wa jukumu hili, ninaomba sasa tutumie mkutano huu kujadili kwa kina namna ya kufanikisha utekelezaji wa jukumu hili muhimu katika nchi yetu kwa kuzingatia mazingira ya sasa ndani ya nchi na yale yanayoendelea nje ya mipaka yetu. Ndugu washiriki, baada ya kukamilika kwa maboresho makubwa ya sera ya elimu na mitaala, kazi kubwa inayoendelea sasa ni mapitio ya nyaraka na programu mbalimbali zinazotumika katika kutekeleza sera hiyo mpya na mitaala hiyo mipya. Aidha, wizara imechukua hatua za makusudi za kusasisha mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu 2021-22 hadi 2025-26 ili kuendana na mabadiliko ya sera na mitaala pamoja na takwimu mbalimbali kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Kazi hii inafanywa na wataalamu wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi yetu na pia kwa kushirikisha wadau wa elimu ambao wapo ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Ninawaomba niwahakikishie kuwa wataalamu hao watayafikia makundi yote na tunatarajia kazi hii itakamilika ifikapo mwezi Septemba 2024. Na hapa namwangalia kaka yangu Daniel UNICEF ambao ni waratibu wa mapitio ya mpango wa maendeleo ya elimu, wafahamu kwamba tunawatarajia kazi hiyo ishe mapema na tuweze kutekeleza mpango huo kulingana na maelekezo ya kisera, pia kulingana na kile ambacho kimeboreshwa kwenye mitaala yetu. Naomba nitoe wito kwa wadau mbalimbali mnaoshiriki katika mkutano huu kutoa ushirikiano pale mtakapofikiwa katika kuboresha mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu. Ndugu washiriki, napenda nitoe rai kwenu, kila mmoja kwa nafasi yake, kushiriki kikamilifu katika kutathmini yale ambayo yatawasilishwa hapa leo, lakini pia katika kufikia maazimio ya mkutano huu ambayo tunaamini yatakuwa ni msingi thabiti wa utekelezaji wa ajenda ya maendeleo endelevu katika sekta yetu ya elimu. Tunaamini hii inawezekana kwa sababu tunafahamu wadau wote mlioko hapo mna wiwa na kile kinachoendelea kwenye sekta ya elimu. Ndio maana mmewekeza na mtaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inakuwa bora katika nchi yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunapata elimu iliyo bora inayokidhi mahitaji ya Kitanzania kwa sasa na miaka mingine baadaye. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo furaha kutamka kuwa mkutano wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu kwa mwaka 2022 2023 umefunguliwa rasmi. Naomba niwatakie majadiliano mema, lakini pia interactions mbalimbali zitakazotokea hapa zitaweza kuleta matokeo chanya katika mipango inayoendelea kwenye sekta yetu ya elimu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.